Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Kama kawa naendelea jina familia, naamini wote mko fresh. Pia kwetu ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni Agosti 26 leo tupo pamoja na brother from another mother, ni brother Decky Real. Nafikiri sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho pia kupiga na story kama hivi. Last week tulikuwa naye, lakini bado tunaendelea, maana mambo ni mengi ambayo tunahitaji tafsiri yake pia iweze kuhusika au kusikika kulingana na yote ambayo tayari yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Stay tuned, ni Alobo Vibe TV, Crestline Media, Tommy Laksha. Habari za asubuhi.
Safi.
Endeleaje?
Shwari kabisa.
Siku nyingi sana brother, vipi? Mitikasi ikoje?
Ah, namshukuru Mungu.
Nirudie kidogo kwanza bato ambayo ulikuwa nayo ya Gatuso kusema kwamba kutengwa, turudie kidogo kwa maana tulikuwa nayo, lakini tuikumbushie vipi mlikamilisha mambo ka fresh nini?
Kwa fresh vipi?
Kuongea naye kuelekezana.
Sidhani kama nitakuwa na huo muda wa kuelekezana na mtu ambaye
Kwani yeah.
yuko tayari kushauriwa.
No, sawa. Okay, nikirudia jana kuna kitu ambacho nimekiona kimenifurahisha sana. Niliweza kuona All Stars ya watu wengine kabisa ambao ni wasanii pia wa hapa na wenyewe pia waliweza kudai kama ni All Stars kuweza kwenda kwenye maadhimisho ya msiba wa binti ambaye alituacha Solange. Unaweza kaiongelea vipi?
Bahati mbaya sijabahatika kuifuatilia. Ila kama walifanya All Stars ya kumwenzi dada yetu sio mbaya sana, ni vizuri.
Okay. Turudi kwenye swala la Malegend. Balenciaga alidai kuwa mliachiwa muda wa kufanya kazi lakini hamkufanya chochote cha maana. Natamani tuigusie kauli hiyo kwa ukubwa zaidi. Labda yeye alifikiria kwa udogo, natamani tuigusie kwa ukubwa zaidi.
Cha maana ndo kitu gani? Yaani anaposema hivyo na maana kwamba cha maana ndo nini? Cha maana ni tutafsiri basi hicho cha maana ndo mdudu gani yani?
I don't know why yeye kuongea hivyo, lakini natamani tuizungumzie because ni kitu ambacho nitamani tupate kauli au baadhi ya maneno kutoka kwako.
Siwezi kulizungumzia kwa sababu sijui alimaanisha nini. Yeye ndo angetakiwa kufafanua tu alitaka kumaanisha nini, yani cha maana ndo kitu gani na tujue anamaanisha nini, kwa sababu na tuliachia muda na nani? Yaani wewe ambaye tuachie si muda ni nani? Tunataka tujue kwanza yani.
Yeye kwenye tagi yake aliweza kudai kwamba upcoming artist pia huwa wanaachia ma legend muda wa kufanya kazi, lakini wanaachiwa muda lakini hawafanyi vizuri. That's why nimesema hapo kwa yeye alivyoongea kwamba mliachiwa muda lakini hamkufanya chochote cha maana.
Aise, hii dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina vitu vingi vya kushangaza. Yaani mimi ndo kusikia hiyo kauli toka nimezaliwa, yani upcoming anasema kwamba nimekuachia legend muda. Sijawahi kusikia hiyo kauli toka nimezaliwa kwa mtu ambaye ndo upcoming. Unajua, na ndo hivyo, unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea. Kwa hizi mic bana kila mtu anazitumia vile anavyotaka. Kwa unaposema umeniachia Diki muda. Bro, umwachie Diki muda. Yaani wewe kama nani umwachie Diki muda? Mimi siachiagi muda na mtu, isipokuwa mimi ndo nawaachia muda. Nikisema ni kazi zangu kimya zikakaa kimya hata miezi mitatu sitoi project. Na nikija kutoa mimi nachukua kambi kweli. Naichukua yote. Sichukui nusu nusu, naichukua yote nzima. Kwa hiyo unaponiambia kwamba umeniachia muda unafeli, yani unakosea sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kaongea yeye kwa upande wake ipo sawa hiyo kauli, kama kamaanisha nini siwezi kujua. Ila inabidi unajua wale wasanii wazuri sana wanaimba vizuri, wanafanya vizuri. So wanatakiwa kuwa pia wazuri kwenye kuongea na kuwa na discipline. Unaweza kuwa na talent kubwa lakini hujui kuongea. Ndio kile kilichomkuta Baraka the Prince. Yani ni very talented guys, lakini alishindwa kuwa na ustahimilivu, yani ulimi wake ulishindwa kucontrol, yani alishindwa kucontrol ulimi wake, lakini pia kucontrol akili yake vizuri. Ikabidi apotee kwenye game. Unaposema umeniachia muda unafeli sana. Yeah.
Na surudi kwa upande wa discipline kama unavyodai, unahisi sababu hasa ni nini, au kuna vitu tayari ambavyo vipo nje ya hapo kwenye kufanya kazi nje na pazia, au tuseme manyumbani au mitaani, kulingana na swala la discipline kwa vibration au tuseme Balenciaga kutokuongea vizuri kulingana na upande wa legend?
Siwezi kujua sasa kama wao wana maana gani. Unajua ndo nimesikia kauli, sijafuatilia sana kiundani hiyo interview. Ningefuatilia labda maybe ningejua amemaanisha nani, amemaanisha nini na kwa nini kaongea hivyo, ila sijajua. Ila kama ameongea hivyo kwa Kwa kumaanisha kwamba anatupatia si muda. Na of course legend amebaki mmoja ambao ndo anaitwa legend, si ndio? Kwa kama amenipatia mimi muda, amewapatia wengine ambao washatangulia huko mbele safari, ni sawa kwa upande wake. Aendelee kutupatia muda, tuendelee kushusha mawe. Yeah.
Okay, nikirudi kwenye battle ambalo sasa hivi bado linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, upande wa ma legend pamoja na upcoming artist imekuwa ni kubwa sana. Mwanzo upcoming artist walikuwa wana uwezo wa kuongelea legend yoyote, lakini this time wanakuwa wanaongea kulingana na kazi wanazozifanya. Natamani DECKY Real tuweze kuichangia vipi upande wa nguvu ya upcoming artist, unaweza kuongelea vipi kulingana na wanachoongea pia kulingana na mitandao ya kijamii?
Bila shaka sisi ndo tunapatia nguvu pia. Ukiangalia vizuri hizi nguvu support tunawapatia pia inawafanya wao waongee wanachokitaka. Ni vizuri sana. Wazidi kupambana, wafanye kazi nzuri, maneno yasiwe mengi, tusipangiane na tusiachiane muda. Unaona bana, tusiachiane muda. Mimi singetaka msanii aniachie muda. Kama kuna msanii atahitaji mimi nimwachie muda, aje aniombe, aniandikie DM, nitamsikiliza. Lakini masuala kusema kwamba tunaachana muda, kwamba nimekuachia muda au kufanyia kazi vizuri, na maana sasa wewe ambao umeachiwa muda, wewe pia tumekuachia muda, umefanya nini cha maana sasa? Tuseme labda alituachia muda, sisi pia tumemwachia muda. Muda ni wa kwake sasa, achukue nafasi, ateke basi. Kuna uhakika anateka kweli, anatoboa. Kwa talent ile anatoboa. Haya, kwa tuseme kwa ukubwa upi? Kwa mapambano yapi yani? Bro. Yaani kikubwa madogo yapambane, waache maneno, watakuja kufeli bure. Mimi nawatabiria tu mema na baraka tele, lakini kwa kauli hizo watafeli sana.
Okay. Lakini pia turudi kwenye challenge ambazo zimetolewa, ilikuwa ni wiki bado tunayo Bido Bido Star pamoja na Janja Nest waliweza kufanya challenge ambayo ilikuwa na muonekano wa kufanana, watu wakiwa wanavalia dira. Nafikiri uliipitia hiyo, uliona. Okay, kwanza mtazamo wako na maneno yako machache kulingana na kile ambacho ulikiona ni mara ya kwanza unafanya vile.
No, mimi sasa si mtu ambaye nimeselemka. Mimi nimetembea sehemu tofauti tofauti, afu najua mapambano ya wasanii. Tazama yangu mimi naona tu wako kwenye mapambano lakini ndio hivyo tena, isipokuwa nilichokiona ni kwamba wamechangia ubunifu mmoja. Kifupi alikuja kufanya kazi baada ndo ni kama vile amekopi ule ubunifu. Sometimes nachukulia wote wanapambana, vijana wanapambana, wanajaribu kutengeneza ile utofauti kwenye baadhi ya project zao.
Bido Star pia akaweza kuna siku alipata time kupiga na story, akaweza kudai kwamba upande wa upcoming artist hakuna mtu ambaye anaweza kujipa mamlaka ya kwamba yeye ndo anaiendesha kazi, ndo zinaongea. Lakini pia swala la collaboration, nafikiri kuna kipindi cha kupiga story ukadai kwamba Bob GM ana haki ya kusema kwamba yeye ndo king of upcoming artist. Bido Star alikataa swala hilo. Nadhani tulichangie wote kwa mara nyingine tena.
Kwamba mimi ndo niamue ambaye ndo ana haki ya kuwa king of nani upcoming. Hapana, siwezi kuchangia hilo swala, siwezi kujaji kwa sababu wote wanafanya vizuri. Isipokuwa waendelee kupambana, tuendelee kuona nani king. King anatambulika kwa vitu vingi. King anaonekana kwa matunzo, King anaonekana kwa ngoma kali. Tunaona tu hata numbers. Unaona bana, kwa King lazima tumtambue kwa nani mbalimbali, kwa engo mbalimbali. Lakini pia King anaonekana pia hata kwa baadhi ya collab na vitu vingine. Kwa hiyo waendelee kupambana tu, tutajua King ni nani. Ila ile kujikomba mimi ndo king, mimi ndo nini, wamwache kwanza King awe mmoja kwanza kwa sisi ambao tumetangulia. Ma upcoming watulie kwanza, waache kujiita king king, watakuja kutuvuruga. Watatusababisha sisi tushindwe kuchagua king wa upcoming star ni nani. Kwa sababu Janja yuko vizuri, Bob GM yuko vizuri, Bido Bido yuko vizuri. Tukiangalia nani mwingine hapa? Kuna wengine bado wanakuja, kina Shavi Brian, kina Franction, sasa sijui sasa unaposema ndo king inawezekana yeye kwa upande wake of course na anafanya vizuri pia. Ila unasubiri kuitwa kupewa cheo ndo vizuri. Kama mimi huwa napewa cheo, nasubiriaga tu nipewe cheo, sio kwamba najipa mwenyewe, hapana. Na uwezi kuona kwenye status yangu mimi najiita king. No, ila mimi napewa cheo na mashabiki, wewe ndo anaamua kwamba fulani yuko vizuri sana.
Okay, ninukuu kauli ambayo nimesikia kutoka kwako kudai kwamba King itabidi kwanza upande wa tunzo pia awe nazo. Ni nukuu kauli ya Rocky pia, Rocky Nation nilipata time ya kupiga na story, akadai kwamba yeye huwa hafanyi kazi kwa sababu ya tuzo, kwa maana tuzo zinakuwa zinatoka kwa Usawa ambao sio sahihi kwa kugawa, okay. Akaweza kudai pia wasanii wengi wanakuwa wanapotea au kutokufocus na kitu cha maana kwa sababu mara nyingi sana wanafanya kazi kwa kuangalia tuzo. Natamani tuichangie kwako ikoje, kwa maana pia mwaka jana nafikiri kuna tukio lilikuwepo la kwako kuhusiana na tuzo ikawa noma sana. Vipi kwako imekaaje?
Yeye hajakosea. Hajakosea kuongea hivyo kwa sababu tukiingia tu kwenye engo tu ya tuzo zinazotolewa hapa nyumbani, of course zinakuwa zina mapungufu mengi sana. Lakini tuzo ni tuzo tu. Sawa? Aliyepata tuzo utaenda kumnyang'anya kwamba haja deserve. Ali deserve. Ali deserve kwa kampuni iliyoandaa tuzo na ikampa tuzo iliyoona kwamba ana deserve. Lakini nimezungumza kwamba ili uje kuitwa legend au uje kuitwa best artist, uje kuitwa kwamba wewe ni nani tuseme, una vigezo vya kuitwa king of new generation. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Ngoma kali, numbers, collab nzuri, tunaona pia mapambano yako, tunaona pia na tuzo zako pia zinafaa. Yaani vyote vitu ukivicombine pamoja ndo tunapata ule ubest. Si unaelewa? Ni sawa alivyo binadamu, macho, pua, midomo, nini na nini, ndo miguu, mikono na vitu vingine, viungo vyote vikiambatana pamoja ndo vinatengeneza ule binadamu ndo kakamilika, si ndio? Sasa tunapokuja kugusia kitengo kimoja lazima Rocky aongee hivyo kwa sababu ni sure kuna baadhi ya tuzo ambazo zilikuwa hazijakaa vizuri, hatujajua zinazokuja. Ila ambazo zilipita miaka miwili hapa iliyopita hapa nyuma kidogo zilikuwa zina mapungufu mengi sana. That's why mliona mimi mpaka nilihataki kabisa nigusie hilo swali, nikalihataki kabisa hadi mtandaoni kwenye page zangu nikapost. Nilitaka warekebishe na warekebike, of course. Tuliahidiwa kuwa watarekebika na imani zinazokuja zitakuwa best. Yeah.
Kwenye vipengele tayari nafikiri tayari Trending Nyarugusu wameweza kuweka wazi kwamba tuzo zipo za mwaka huu pia. Natamani niongelee kitu kimoja kwa upande wako DECKY Real mwaka huu kwa kazi ulizozifanya, lakini pia kwa wote ambao walifanya kazi mwaka huu, unaweza kuambia nini kulingana na hichi ambacho tayari waliandaa watu waje wa tuzo?
Vipengele viko vizuri, nimeshavisoma, viko poa, lakini pia watu wajiandae kupiga kura kutokana na manomine watakao kuwepo. Yeah. Hivyo.
Okay. Turudie swala la uvaaji wa muonekano kama wa kike kwa upande wa Bido Star pamoja na Janja Nesto, lakini pia tujikumbushe nyuma kidogo, Nyago pia naye pia aliweza kuvaaga hivyo bikini ile akaweza kuvaa na kibeseni. Natamani tuichangie brother.
Amenikumbusha mbali sana. Ila watoto unajua wanaekaeka. Watoto wanatafutaga vima content kubabaki. Sasa kwa nini unataka mimi niongelee nini? Umekuja swala beseni, ila Nyago chizi kuna deki. Lilivaa beseni kiunoni ile kidogo. Mimi niongelee nini sasa? Ni ubunifu. Si ndio mnataka? Nyie hamtaki ubunifu. Nyie si mnataka industry ikue. Na industry inakuwa kwenye ubunifu huo watu wanavaa madera, ila mimi kikweli, for sure kwa mtazamo wangu sitaki kujaji issue ya mtu yoyote. Ila hapa naomba niweke wazi kabisa. Siwezi kufanya kwamba niingie studio nirekodi ngoma nijifanye mwanamke kwamba nivae dera bro. Sidhani kama inaweza katokea. Kwa Diki sidhani kama inaweza katokea. Yaani kwanza vinifanani. Unajua wengine wakivaa wanaonekana mapiskali hizi kama dogo video kavaa kweli, yani bonge la pisi mzee. Usipoambiwa unaweza ukashusha hata mistari pale. Yeah, dogo anaji. Sema kajinyaneso na kenye kakivaa ila kanaonekana fresh mzee. Ila mimi siwezi kufanya hivyo. Yeah, isipokuwa ni ubunifu, ni muziki tunafanya, una vitu vingi vingi tofauti tofauti, mtu lazima ufanye hicho, wengine wanajifanya machizi, wengine hivi hivyo. Ndio muziki unavyotaka, na muziki unataka ikaeka mzee. Sasa hivi sio muziki wa zamani. Sasa hivi watu wanaingia hadi kwenye kiki zinazohatarisha hadi maisha yao. Zinahatarisha maisha ya ndoa, hatarisha maisha mengine. Yaani muziki wa sasa hivi unahitaji eka eka. Kwa hiyo mimi naona tu hapo sahihi wafanye hivyo kwa sababu kwanza industry yao.
Turudi nje na muziki kwa upande wa uvaaji wa kike, lakini pia kuna mtu ambaye anatumia karata kwa ukubwa sana ambaye ni Kifaru Mama Zuu. Natamani tuiongelee kidogo, hata kama sio mbaya sana. Unaweza kuichangia pia kwa
Ile pale ya saa yule, ina maana ile pale asipovaa vile huwezi kuona kwamba ni Mama Zuu. Yaani asipovaa vile, yaani ile ndo karakta yake ambaye yeye alianza nayo kabisa imemtoa. Kwa ile pale Yeye aliona atengeneze ubunifu wa aina ile kwa sababu ndo ulimtoa na ndo ambao unamfanya anaishi sasa hivi. Kiuhalisia binafsi mimi naona tu kwa Mama Zuu yuko sahihi, yuko sawa kwa sababu ni comedian. Alafu comedian inafaa pia kuvaa uhalisia ule wa kujifanya mama, kujifanya mzee. Kuna comedian wa vijana sana wanajifanya wazee. Wako tukua tunao wengi hapa, tunao wengi. Sitaki kuwataja. Japo wazee wa hovyo hovyo. Lakini ni wazee wanajifanya wazee. Kwa hiyo, kwa comedian nipo sawa. Yeah, ila kwa msanii inategemea na mada ya nyimbo anayoenda kuimba. Ndio maana tunaona wasanii wanavaa madera na vitu vingine. Ni mada ya nyimbo, title ya nyimbo na vitu vingine.
Basi nashukuru pia kwa muda wako.
Nashukuru pia kwa muda wenu.
Maneno machache pia kwa wanakutazama na wote wapenzi wa muziki mzuri na wote ambao wanatamani pia tuzo za mwaka huu ziweze kuwa na uboreshaji mkubwa kuliko mwaka jana.
Nashukuru sana kwa mashabiki zangu kwanza kwa kuendelea kunisupport, wao tayari kupokea ngoma Jumamosi ambao nimewashirikisha ndugu zangu wa Blessing Music. Nafikiri ndio itakuwa collab ya mwisho kabisa mimi kufanya, isipokuwa labda mimi kushirikishwa ndio nitashirikishwa, ila kushirikisha tena kwa sasa hivi itakuwa nimestop. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba wawe tayari kwenda kupiga kura katika tuzo ambazo zinaandaliwa, so ziwe na ubora. Kwanza niwaambie waandaji wa tuzo wazingatie ubora, wazingatie haki, wazingatie ukweli na uhakika, kwa sababu tuzo zina, nani kura zinavyopigwa wazihesabu na zihesabike, na vile zilivyohesabika ndivyo zinavyotakiwa kwenda kusomwa. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, Mungu awabariki sana, endelee kufuatilia TV zetu za nyumbani, ndio zinazotupush. Yeah.
Nashukuru brother, nafikiri tayari tumeua Alobo Vibe TV, Crestline Media, Tommy.
Crestline TV. Crestline TV.